Taarabu ni mziki unaopenda sana visiwani Zanzibar na maeneo mbalimbali ya ukanda mwambao wa pwani kuanzia Dar es Salaam, Tanga, Mombasa hata katika visiwa vya Komoro. Je, unamjua nani nataka kumzungumzia leo hii? Huwezi kujutia kwa nini umeweka MB zako kufuatilia kipindi cha historia yake ndani ya Swahili Media Network. Na leo namzungumzia malkia wa taarabu kutoka ndani ya visiwa vya Zanzibar. Huyu hapa
Haraka peleleza kosa langu, kosa langu.
Bi Kidude binti Baraka. Alizaliwa na kupewa jina la Fatma Baraka Hamisi, lakini alizoeleka kwa jina la umaarufu la Bi Kidude. Na ukitaja jina hilo basi hakuna mtu asiyemwelewa kwa haraka na kuweza kuvuta taswira ya muonekano wake. Alizaliwa mtaa wa Mfereji Maringo, Unguja, kwenye familia yenye watoto 7. Baba yake alikuwa mfanyabiashara wa kuuza nazi. Fatma binti Baraka alizaliwa wakati wa kipindi cha matumizi ya pesa ya rupia ya Kihindi ambayo ndiyo ilikuwa ikitumika kwa wakati huo wa ukoloni.
Mimi nimezaliwa enzi za rupia, sio shilingi.
Kutokana na kutojulikana na tarehe yake rasmi ya kuzaliwa, watu wengi walimkadiria alizaliwa mnamo mwaka 1910. Malkia huyu wa taarabu alianza kujishughulisha na harakati za muziki akiwa na umri mdogo sana, kwani alitumia fursa ya kwenda kuimba katika majahazi huku midundo ya ngoma za kidumbaki zikipigwa. Hivyo watu wengi walifika maeneo ya pwani kupata burudani.
Mimi nimeanza kuimba mtoto wa miaka 10. Mimi sikufundishwa na mtu kuimba, nimejifundisha katika majahazi. Uimbaji unatokea humu.
Bi Kidude hakuwahi kupata elimu ya skuli. Hii ilikuwa ni kawaida ya wasichana wengi kwa wakati ule. Hawakupata fursa ya kusoma skuli kwa sababu wazazi walio wengi hawakulitilia mkazo swala la kupata elimu kwa watoto wa kike. Bi Kidude aliendelea kutoa burudani katika sherehe mbalimbali za kijamii na kiutamaduni, ambapo alizidi kujifunza sanaa ya uimbaji na mashairi na uchezaji. Wakati bado ana umri mdogo sana, Bi Kidude alijifunza sanaa kutoka kwa gwiji wa taarabu Afrika Mashariki, naye si mwingine bali ni Siti binti Saadi. Wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wakifika Zanzibar kuja kumwona Siti binti Saadi anavyotoa burudani ya taarabu. Wageni wakishafika mtaani, Bi Kidude ndiye aliyekuwa akiwapeleka wageni hao nyumbani kwa Siti binti Saadi. Baada ya kuwafikisha, yeye hubaki nje na kumsikiliza Siti binti Saadi kwa umakini jinsi anavyoimba. Bi Kidude hufuatisha mashairi hayo. Aliendelea kujifunza kwa namna hiyo hadi na yeye akawa yupo vizuri na akawa mahiri sana katika uimbaji, hasa katika kuzifuatisha na kuziimba nyimbo za Siti binti Saadi. Ukaribu wa Bi Kidude na wa Siti binti Saadi ulimfanya awe mahiri zaidi katika kazi yake hiyo. Miongoni mwa nyimbo alizoimba Bi Kidude, nyimbo ya Muhogo wa Jang'ombe ilipendwa kupita kiasi, maana ilikuwa na mashairi mazuri yenye mafunzo ndani yake. Alipotimiza umri wa miaka 13, wazazi wake walitaka kumuoza, lakini Bi Kidude katika kupinga ndoa hiyo ya lazima, aliamua kutoroka na kukimbilia Tanganyika. Bi Kidude wakati alipokuwa Dar es Salaam alipata fursa ya kujiunga katika kikundi cha Egyptian Musical Club. Alipokuwa huko alijishughulisha na shughuli za uimbaji na harakati mbalimbali. Mnamo mwaka 1940 Bi Kidude alirejea kisiwani Zanzibar na kuendelea na shughuli zake za muziki. Bi Kidude alikuwa mahiri kwenye kuandika nyimbo kwa kutumia lugha ya Kiswahili na Kiarabu. Bi Kidude pia aliwahi kuimba katika vikundi mbalimbali vikiwemo Nadi Ihwan Safa, Culture Musical Club na Twinkling Stars. Vyote hivyo vilipatikana Unguja kisiwani Zanzibar. Kurudi kwake Zanzibar kulijenga sura mpya ya maisha yake, hasa alivyoamua kukabiliana na mila na desturi ya visiwani hapo. Alijishughulisha katika shughuli za unyago ambazo aliwasaidia wasichana wa Kiswahili kujiandaa katika maisha ya utu uzima.
Bi Kidude alikuwa akiwafundisha wanawake wa Kiswahili kujua hadhi yao katika jamii na kuwasisitiza kuepukana na unyanyasaji wa kijinsia na ukandamizaji kwa wanawake. Kutokana na ustadi wake wa kuimba, Bi Kidude alipata fursa ya kutembea nchi mbalimbali barani Ulaya na Asia.
Mpaka Marekani kote nishafika, mpaka kwa Malkia mtukufu Elizabeth, na umo nchi zote unamosikia nimekwenda mimi kwa niaba ya kuimba
Baadhi ya nchi alizotembea ni pamoja na Omani, Japani, Ujerumani, Ufaransa, Hispania na Uingereza. Na nchi zote alizoenda Bi Kidude alikuwa ni kivutio kikubwa kwa waliofika kumtazama, kwani walishangazwa na umri wake mkubwa aliokuwa nao, lakini bado alikuwa na uwezo wa juu katika kushambulia steji kwa mashairi ya taarabu. Mbali na uimbaji, Bi Kidude pia alijishughulisha na kutengeneza mapambo kama vile hina na wanja. Pia aliwasaidia watu kwa kutumia tiba za asili. Harakati zake zilimpelekea kupokea tunzo nyingi sana kutokana na mchango wake katika kukuza utamaduni wa Kiswahili na muziki, ikiwa ni pamoja na tunzo ya mafanikio ya maisha kutoka tamasha la kimataifa la filamu la Zanzibar mwaka 1999 na tunzo ya Womex ya mwaka 2005 kwa mchango wake wa maisha katika muziki wa dunia. Bi Kidude alifariki dunia tarehe 17 2013 ambapo alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kisukari pamoja na mapafu na figo, ambaye alizorotesha afya yake hadi mauti yalipomchukua. Bi Kidude atakumbukwa sana kwa mchango mkubwa aliyoutoa ndani ya tasnia ya mziki wa taarabu, ambapo aliweza kushiriki matamasha mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Kifo cha Bi Kidude kiliwashtua maelfu ya mashabiki wa mziki wa taarabu ndani na nje ya Tanzania. Bi Kidude aliweka rekodi ya kuwa mwanamuziki mkongwe kabisa kutoka Afrika Mashariki na Kati kuenda kutangaza mziki wa taarabu bara la Ulaya pamoja na bara la Asia.
taarabu hasa, watu wote wakae,
Mm. Mhm.
wakae kitako, sio umetoka kule na
Mm. Hakuna hata wa kucheza wale mashabiki kuja kushangilia.
taarabu haichezwi kama bendi tena. Utamwona mtu mwanamke mwanamume amejifunga viuno anacheza pale uwanjani, sio taarabu ile. Umesikia?
Mm.
Sio taarabu. Taarabu anaimba mtu mmoja, umesikia?
Mm.
Akisha kuimba na kama yuko mwimbaji mwingine anaimba, sio anyanyuke, anakaa kitako.
Mm.
Mpenzi mtazamaji wa Swahili Media Network, na hiyo ndio historia fupi ya malkia huyu wa taarabu kutoka visiwani Zanzibar, Kidude Binti Baraka. Ili kuendelea zaidi kupata habari zetu na matukio mbalimbali ya kijamii, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Swahili Media Network, comment, like na share. Na mimi msimulizi wako ni Mwatima Abdullah.